Asake, hiyo show ya Asake ilichoma kidogo because nasikia kuna msanii alinyuria huko kwa sababu kulikuwa na msichana fulani anaitwa Helen.
Msichana. Helen.
Rest in peace Helen, manze.
Manze.
Noma sana. So most people, they are blaming organizers wa hiyo event. Kulikuwa na event yenye kuna jamaa fulani anaitwa Jos Mushiri pale Facebook. Alikuwa amesema kuna events zina come, moja ni ya Soulfest, ingine ni ya msanii wa Nigeria anaitwa Asake.
Asake.
Na zote zilikuwa Lang'ata Road. Moja iko Nyayo Stadium, ingine iko Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens.
Tuone vile zitaenda. So whether to see Wakenya wataenda wapi.
Watapenda wapi? Eh?
So Kenyans wameanza kuembrace local music.
Local Yeah.
Yes.
It has been a campaign that imekuwa ikipigania, watu walikuwa wanacheka Eric Omondi akisema play full Kenyan music.
7 75%.
Watu walikuwa wanacheka.
Sasa 93% increase.
You saw it was madness, you saw it as a comedy. Sasa hivi
Ilikuwa comedy, lakini sasa ni reality.
I can
Yes, my good people, manze, welcome back. Mnajua hapa tunajiita Your Stories with Stema G, manze, na imekuwa long time since jamaa tuko naye hapa leo kwa set. So unataka nikuintroduce ama utajiintroduce?
Nijiintroduce, nimekuja nyumbani tena. Yes, my good people, I go by the name Russell 001, Jembe la Majembe, presenter nambari mwoko, nambari uno, au sio? Na it has been one year. The last time tumekuwa kwa set hivi.
Exactly one year. So inafaa tu review hiyo one year.
Hiyo one year, watu walikuwa tumeenda wapi, tulikuwa tunafanya nini? Na wala ambao subscribe, you can see before tuanza ku review. Ambia watu tumeingia set ni mpya. Tuko ndani ya CBD.
Nairobi town.
Na leo ndio nimegundua yenyewe kuingia town CBD ni akili.
Lakini kumekuwa na jam,
Kumekuwa na jam.
watu wametumia motorbikes. Ndio.
Mapikipiki, watu wengine kama mimi jamani, tumejaribu jaribu, tunajua town tumetumia Futsubishi. Jamani, tumepiga piga Futsubishi hapa na pale tukaingia ingia, maanake gari hawezi ingia town.
So watu wanapenda CBD, lakini hawapendi bidii.
Haitaki bidii. CBD haitaki bidii. Akili. Kulikuwa na msemo kwamba ukikuja Nairobi usitafute kazi, tafuta pesa.
Usitafute kazi, tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Utatoa wapi pesa bila kazi?
Sasa unaona wakati unatafuta pesa, utakuwa unafanya kazi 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 kazi.
Kazi, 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 kazi.
Zitaleta hizo pesa.
Okay. Hapa ni kazi tu.
Hey, it has been a while.
Manze. Kwa wale wamesahau, bado ni Red Music Studios. Setting imechange. Tumetoka kwa couch,
Tumekuja ai bana, officially we are here. Tumekuja kwa official seats.
tumekuja kwa desk.
On the desk manze. Tumeangalia
So, same vibes, same energy, si ndio?
same energy. Na watu wetu ni wale wale, na najua umeleta watu wengine wapya. Kama huja subscribe kwa channel, take a moment, subscribe, finya hiyo kengele hapo kando, ukue sasa any episode inaingia, pap, uko nayo. Episode inaingia, uko nayo.
Mazee tunashukuru sana watu wamekuwa wakitusupport sana manzee, so tumekuwa tukishikamana wasee. Tumehost wasee wengi manzee, wengine kutoka Congo, wengine kutoka UG, hata tutapost wengine.
Nimeona.
Mambo imechemka.
Nimeona stories za kukula punda. Jamani, Mlolongo watu wanakula punda.
Manzee
Unamixiwa tu pale, umeenda kuchukua kama tumbo kako fresh, unawekewa, unashangaa unafanya kazi mgongo, kumbe wewe ni punda.
Mtura ya punda. Imekuwa actually that's one been one of the biggest highlights zile episodes tumekuwa nazo.
Yeah.
Kuna yule mzee wetu yule Dave, alikuwa anaitwa Dave yule wa
Devi, alikuwa ni Devi. Huyu jamaa kuna
kuna yule wa punda, kuna mwingine yule wa HIV,
kulikuwa na watu
kuna yule mzee wa Congo na wengi.
tumeona baby driver
Baby driver.
Dre,
akituambia story venye mambo ya huku na pale venye
Kalamu,
Kalamu nyeusi wazee.
Kalamu Nyeusi pia akatengeneza concert ya all the ni mapoet ama ni spoken word?
Point to point.
Poet to Poet movement.
Poet.
Point to Point actually is a series inaendelea bado. Next year tunaendelea, tutakuwa pale Sitam. I think Antenna, karibu na Antenna School, something like that. Tutakuwa huko in January, make sure mna pull up.
Yes.
Imekuwa fiti mpaka tukafanya live show.
Yeah, kulikuwa na live show wa politician wamekuja pale, jamani, mtu anaambia tengeneza barabara, weka hii, fanya vile.
Mtusikia fiti. So 2025 imekuwa fit sana for us. Na wale tumekuwa mkuwa na sisi tumeshukuru sana manze. So we want to review nini ingine imehappen apart from hapa kwa Red Music, hapa kwa Stories, what in the country nini imehappen kubwa.
Yeah. Yes.
I think tutafanya in reverse chronology.
Ehe.
As it was the most recent tukienda backwards.
Tukirudi nyuma nyuma.
Yes.
Maana yake hapa recent ndio kulikuwa na moto.
So last week kulikuwa na event ya Two events actually.
Kumekuwa na events. Tuko kwa ile msimu ya events sasa, ni December.
So kulikuwa na events yenye kuna jamaa fulani anaitwa Jos Mushiri pale Facebook. Alikuwa amesema kuna events zina come, moja ni ya Soulfest, ingine ni ya msanii wa Nigeria anaitwa Asake.
Asake.
Na zote zilikuwa Lang'ata Road. Moja iko Nyayo Stadium, ingine iko Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens.
Tuone vile zitaenda. So wanted to see Wakenya wataenda wapi.
Watapenda wapi, eh?
Uliona?
Ah, niliona, nilikuwa nafuatilia japo kwa umbali. Mimi pia nilikuwa kwa festival zingine. So nilikuwa nafuatilia.
So ya Asake, hiyo show ya Asake ilichoma kidogo because nasikia kuna msee alinyuria huko kwa sababu kulikuwa na Msichana fulani anaitwa Helen.
msichana. Helen.
Rest in peace Helen, manze.
Manze.
Noma sana. So most people, they are blaming organizers wa hiyo event kwa sababu nasikia ukienda kuscan hiyo tickets ilikuwa slow kureflect kama umelipa. So wasee wakajam, wakaanza kuruka fence.
Kuingia by force juu ya time.
Juu ya time watu, alafu ilikuwa inanyesha hapa, ilianza kunyesha. Unaelewa? So that's how one of the party goers ali dead. But on the other side, hii nini ya kina Okello Max, hii group
Hey, wanaitwa Kodong Kodong Klan.
Kodong.
Hey, karibu ndani ya Kodong Kodong. By the way, hao pia walikuwa na issue pale.
Nasikia walijam juu walikuwa wanakuwa mistreated.
Walikuwa mistreated. You know, there's a problem. Our organizers. Umesema organizer kuna shida. You are organizing an event kama hii ya Asake International. So you want to show wakina, kulikuwa na, ilikuwa inaenda concurrently na Sol Festival. Sol Festival inafanyikanga every year.
Kwanza it was like 3, 4 days or something.
Yeah, inafanyika every year and it is big. I'm telling you it's big. So hawa watu wengine wanataka kutuletea madoido ati una scan kitu, the system is not working. Why can't you just do the normal manual? Kama mnataka kuibiana.
So ilileta shida ikafanya mpaka msee akadie, so that was a very big fail on them.
Alafu another thing. The same same ujinga walifanyia Willy Paul, wamefanyia Kodong Kodong. Hii ati mna prefer an international artist Kuliko local artist.
kuliko the local artist.
Mnajua watu wangapi walienda pale kwa sababu ya Kodong Kodong?
Yeah, watu wengi hasa Kodong Kodong watu wana big up because ni kama wanasema walifanya poa because walikataa kuperform. Actually walikataa wakaenda Sol Fest. Na nasikia Sol Fest sijui kama walipatiwa platform huko.
Waliperform huko. Because their friends walitoka kwa the Soul family, Soul.
Oh, yeah, by the way.
Unakumbuka ya Sol Generation? Okello Max walikuwa pale.
Akina
Bensoul, see, these are friends. So wamekuja pale, you people are preferring international artist, mnataka kupatia watu, mnadharau juu huyu ati mnasema huyu ni Okello. Sasa unamtreat kama Okello. Pale amekuja, amepull audience, amekuletea watu wamelipa. Why can't you just mtreat tu kama superstar? Mpange kazi nini? Like wako wanaulizia kunaenda aje hapa? Wanaambia, "Ah, ngoja, ngoja, ngoja. When are we performing? What time?" Walikuwa wanataka kujua kitu kama
Nasikia wanaweza walikuwa wanawashow madharau, but vile walikataa kuperform wakaenda Sol Fest. Na Sol Fest by the way haijakuwa na drama, it was very successful. Everybody mmoja aliattend alikuwa amefurahia. So alafu pia kuna data ilikuwa imeonekana, nimeangalia hapo online, like for the last 2024, 2025, kumekuwa na 93% increase ya consumption ya local music.
Local music.
Tangu hapa mtu niingie nini na nini, akina hizo Masauti Sol na nini na nini, na Okello Max, watu wamekuwa wakisikiliza ngoma. So Yes.
wakina Costa Ojwang.
So Kenyans wameanza kuembrace local Yes.
local music. Yeah. It has been a campaign that imekuwa ikipigania, watu walikuwa wanacheka Eric Omondi akisema play full Kenyan. Watu walikuwa wanacheka.
Sasa 93% increase.
You saw it as it was madness, you saw it as a comedy. Sasa hivi, Like, I can ascertain that kuna stations sahi in Kenya inacheza only Kenyan music.
ilikuwa comedy, sasa ni reality. Yani,
Milele. Wameswitch to Kenya.
100%.
100%.
Manze, big up Milele FM.
Milele 100% Kenya.
Ndaanza kusikiza.
Ni wakishinda wakimaliza zote wanarudi kwa TBT.
Oh, nice, nice, nice.
Na hata Tanzania haichezwi unless umepiga collab na Mkenya. So ngoma za Tanzania zinachezwa ni collab na
Milele FM. Milele FM ndio ile ya Patanisho.
Ah, ile ni Jambo.
Oh.
Hii ya huyo coach anacheka. Huyu jamaa akisikia shida ya mtu tu anacheka.
Okay.
Yeah.
Sawa basi.
So that is a good thing because tumeanza kurudi nyumbani.
so turudi watu waanze kusikiza kwa But I think pia kitu imechangia ni mambo ya social media, because social media siku hizi unasikiza ile ngoma unataka.
Yes.
Na meaning Kenyan music imekuwa poa because juzi nimeona ma DJ fulani wa TikTok wana mix ile ngoma ya Lulu.
Unakumbuka ile ngoma ya Lulu?
Ile kitambo.
Hebu imba, unakumbuka?
Ati Yesu nipeleke kule kwa Baba. Sasa ni nane.
Hiyo ngoma imehit bado.
Sasa imekuwa hit.
Hiyo ngoma ni ya 1970s, sijui ni 80s ama 80s.
Oh, no. Watu ukiona video.
Gen Z wana vibe na hiyo ngoma.
Ukiona video. Ah, jameni, watu wamevaa zile rinda fulani na kama curtain. Curtain ya waheshimiwa wa CS kabisa.
So one of the reason why hiyo ngoma imehit, si radio station imeleta, ni wasee wamedig. Wakajua kumbe Kenya tuko na ngoma kali.
Yes.
Hata mimi sikuwa nimesikiza hiyo ngoma fiti, but kwa sababu saa hizi ina trend, unaona unaisikiza.
Even the DJ.
And among other, hata kuna ngoma za Catholic, kuna nini, wasee wana celebrate what is good music.
Nimeona hata gospel. I've seen it was just last week. Eric Omondi ameenda kupata a local gospel artist. Wa kitambo nilikuwa nikiogeshwa na mama yangu tukisikia ngoma.
Niliona Mjaluo.
Yani ako live, amemtengenezea performance, akamtengenezea crusade.
Ako live mzee. Oh, akampiga show.
Watu wakajaa, wanachanga, wanamjengea nyumba. That hiyo nyimbo ni ya kitambo yenye hata huwezi kula.
I think I saw that.
Ukisikia recording unasikia zile nyimbo za kitambo, unasikia mpaka unasikia noise.
Mpaka iko katika scratch. Iko na ile vinyl record.
Iko na noise.
Nakumbuka hiyo video.
Yeah, so that is what is happening right now. People have gone back to their local music.
And I think kuna kitu pia nimeona Dennis Itumbi amefanya, amekuwa kufuatilia wasanii wamekuwa wamecomplain about PSRVs, MCSK and others. Wamekuwa kula ndio wasanii.
Hii imekuwa wamekuwa wakikula sana.
But gava saa hizi imesema ukilipa royalties utakuwa unalipa eCitizen. Umeelewa? So wasanii watakuwa wanaangalia like nani amelipa, nani hajalipa. Alafu 70% itakuwa inaenda kwa wasanii, 30% kwa administration. Na imecoincide na hii kitu imehappen juzi kwa ilikuwa ni Jamhuri Day ama nini? Hii akina ya nini wamepatiwa hizo ma recommendations sasa.
Hii ilikuwa ni Jamhuri Day.
Yaani amepatiwa Guardian alipewa.
Guardian alienda unajua ana performing.
Guardian aliperform, but sio alipewa, hebu tuambie kama alipewa. But he was among those people wamecelebrate hiyo.
Kulikuwa na sports personalities.
Kuna wase wa sports, kuna wase wengi sana young people wamekuwa recognized hiyo head of state recommendation.
Yeah, hiyo imekuwa vizuri sana. Hiyo mambo ya recognition sasa inatuleta kwa historia ya kama hii ya huyu msichana mwenye alihug mti.
Ni Trufona ama Trufena?
Trufena.
Trufena.
Jamani, msichana ameamua tu kuhug mti.
Ilivando.
3 days. So there we have a potential ni mingi hapa Kenya ndio hatujagundua.
Huyu msichana by the way, ako ile ligi ya kina Wangari Maathai.
Anakimbilia hapo. Sasa sasa amejiintroduce to that league. Now for her to continue lazima sasa aendelee kufanya hizi vitu zingine na zingine.
Zingine.
And what's funny ni alinyimwa chance ya kwenda Brazil, kwenda kuhug mti Brazil. Kulikuwa
Sijui mbona alikuwa anataka Brazil, maybe Brazil juu ya Amazon Forest.
ilikuwa ni watu wengi walikuwa wanaenda.
Oh.
It was an event ilikuwa inaenda kufanyika huko. So the venue ilikuwa imechaguliwa.
Ilikuwa competition ya kwa.
Wanaenda ku embrace environment.
Oh.
There's a connection, there's a connection. Unajua nimetoka nyumbani na wisdom kidogo. Ukienda kwa forest, kama uko na stress kidogo unaweza enda kwa forest, uconnect na nature.
Tupatie mzee. Wisdom ya mgodi. Bila sio onda Karura Forest ama Arboretum.
Una connect na nature tu some. Kuna venye nini na mti, you can even do something. Kuna ni it is so spiritual what that girl was doing. Ni maana Wakenya kitroll akisema oh, see it's approved, msichana anaweza kata.
Ni kama zile za Gachagua za kuinua mkono kwa ng'ombe zile. Oh.
Lakini anakopi mababu zake.
Yeah.
Wale wababu walikuwa wanafanya ukweli. Hii ya Gachagua yenye anapigwa picha.
Sasa Trufena alipigwa picha.
Trufena mmoja alifanya.
Trufena alifanya by the way na alihug mti. So alipata ile kitu ya Guinness Book of Records
Guinness tuliforce, we forced Guinness, we are forcing them.
wali accept.
Wanasema that they are going to look into it. Wanasema for it to happen, wangewaambiwa walete mtu wao wa kamera, wakuwe na evidence. Wakenya wanaambia, nini TikTok live tumerecord. Angalieni hapo.
Watu wali stream live.
Kamera yenu gani?
Whether they accept or not, huyu dem already ameachieve nini yake because nasikia Ruto alishampatia hiyo akuwa ambassador ya kupanda hiyo miti.
Ambassador wa environment.
Kuna gava iko na hiyo target ya kupanda miti sijui how many billions by whichever year. Yeye ndio ambassador saa hizi. Amechukuliwa round kama all officials wa gava wakubwa.
Ya, niliona akitembezwa tembezwa, niliona ameangukia Odibet ilimpatia 1 million pap. Diana Spares and the phone hapa town hapa CBD penye tuko. By the Ni Dama, whatever.
Ni Diana Madama.
Dama. Dama Spares. Anaitwa Dama Spares amepatia Samsung Flap, the latest one.
Damas, ni Dama something serious. Badama ni mdosi amempatia more bana.
Z Fold.
Z amepatia Z.
Wewe Dama. Si mtu. Z4.
Yeah, Z Fold.
Amempea hiyo.
Okay.
Anaitwaje Safari?
Wase wengi sana
Inadequate.
Hao watu wa safaris.
Wampeleka Dubai.
si inadequate.
Ni inadequate hapa ni?
Adequate Safaris.
Inadequate kwani hawana nini hiyo? Director. Hey. Jamani, patieni director chai.
Okay, Adequate Safaris pia wamempatia si safari.
Asumbuange. Asumbuange akishiba. Asumbuange.
Saa shibe apatiwe
Ya watu wa Western. You know?
ile kitu ya Bunyore.
Sasa hivi wanaenda nyumbani December.
Hata kuna shamba ya kondoo nyumbani.
Wamebeba mpaka masufuria. Wamebeba hata kuna mwenye amebeba paa.
Unajua wanaenda na kitanda, sufuria, meza.
Kitanda, mattress.
Inaitwa migration.
Wana migrate.
Unaona ile wana ghost jump pale sana Gilgil.
Imekwama. Sasa hivi hata watu uzuri sasa hivi naona.
I think that's what hapo hapa.
Ajetisha off.
Barabara imejaa.
Alikuwa anaambia fundi ampatie kifunguo ya kufungua kitanda. So msichana amepata a lot of things. Amepata a lot of things. Na kitu mbaya ni before she did this, alienda akaomba request. Akanyimwa kwa ministry.
Kwa ministry wakataka kumsponsor kwenda Brazil.
Ehe.
But akajisukuma yeye mwenyewe akaenda Nyeri pale it worked. Na story yake pia ina relate na yule msee wa darts.
Awe Munywa. Anaitwa Munywa ama ni Munywa?
Mwenyewe pia. Mwenyewe hiyo.
Munywa.
Mwenyewe. Pia yeye alienda kauni manze, big up sana manze.
Hey, masikia excuse aliambiwa.
Unajua?
Excuse ati hizo games zinachezwa kwa bar, the government cannot sponsor games zinakuwa sponsored kwa bar, zinachezwa kwa bar.
Aliambiwa nini? Hivyo ndio aliambiwa.
Hiyo that is ati haiendani na morals like si pool inachezwa mpaka international.
But one of the things huyu mwenye alikwambia hajui, unajua hizi dartboards.
Na pool.
Hizo dartboards production. Kenya is the second producer in the world ya dartboards. Worldwide.
Na sasa
So as much as zinacheza kwa bar, sisi ndio tuna produce hizo boards.
mbona sasa wanakataa kupatia? Sasa we are waiting, we have seen big government officials working post.
Sasa ndio
Wanaanza kupost tap. Alafu vizuri ameenda silent, hata hajarudi Kenya.
sasa huyo atarudi kweli because ile crowd mingi ilikuwa
Chelsea wamempatia sijui how many days, 10 days huko aenda.
by the way ilikuwa dream yake ya kwenda kwa game ya Chelsea.
Wamemwambia kaa. Tulia hapa. Tunataka tukusponsor utakaa hapa.
Juu wakati alikuwa na win, wale wasee walikuwa kwa crowd, niliona Wakenya watatu na wazungu wengi.
Yeah, watu wa It is not our game.
Hey.
As much as we produce the tools, it is not our game.
But kama kuna zile mi gavana nitaelewa, but kuna zile corporate yenye ali approach zikalenga.
Yeah.
Hiyo ni shame on them because mazee wangefanya more research.
We want to see what will happen akirudi. We want to see what will happen.
Of course ataenda State House, atapatiwa affordable housing nyumba moja.
Eh? Ataanza kupata sasa, anatafuta sponsorship, sio?
Atapatiwa nyumba, atapatiwa nyumba, atapatiwa nyumba.
The same way Julius Yego, unakumbuka Julius Yego?
YouTube.
Alijitafuta msituni tu akichunga ng'ombe na mikuki zake.
Mambo ya YouTube.
Kurudi ameshapatiwa enda inspector wa polisi, amepatiwa kazi bila recruitment.
Hizo macheo. But sasa usi Munyua yeye ako private sector, so watampatia nini? Kama watampatia job kwa nini?
Lazima watamuingiza mahali.
But that was a waste of space because hata Munyua alisema mwenyewe ile t-shirt yake. Wangeandika hata ile Magical Kenya sijui what.
Hey, by the way, ni sponsored.
Unajua that was a very big placement they wasted. Sasa yeye akaweka hizo makala mingi alafu na wasee wawili. Ati kuna corporate mbili zilimsponsor.
Hiyo ya watu wa inaitwa sijui ni Manua.
Hata zilikuwa zinaonekana.
So, watu walikuwa na sponsor almost every player.
Unajua, so that's a lesson learned. Those are two opportunities which were lost by.
Our government being strict.
Alafu baadaye SportPesa kwani walilala siku hizi? Nashangaa sana.
SportPesa unajua walivunjwa mguu. Walipunguziwa how they are supposed to spend, how they walikuwa wameingia ni kama serikali.
Oh.
You remember those days?
No.
Wanaleta timu wakina Rooney hapa Kenya, wanaleta
They should not be everywhere else. Oh.
timu za EPL, wanapeleka timu nje.
Hey, okay. But there are people tunashangamana hapo. Hata tusi mention for now. But anyway, hiyo story pia ina relate na story za Talanta Stadium.
Yeah, Talanta Stadium. Sasa ni rais. We are very happy.
Jina imechange.
The jina imechange officially. We are represented. You know, football, all these years football has been played huko chini.
Mtu
Sasa ndio watu wameanza kupiga, lakini football imekuwa inachezwa huko chini. Huko chini ndio tunachezanga football.
Huko Migori huko.
Western, Nyanza, huko ndo football inachezwa.
Shabana eh.
Yes.
But Migori iko na timu.
Migori inakosa, Migori iko na timu mbili jamani.
Iko ligi gani?
Kuna moja kwa KPL, kuna ingine kwa hapa Eh.
Kuna KPL?
Tuko na Mara Sugar.
Oh, Mara iko namba.
Mara kwa Mara wewe inapigwa Mara.
Si Mara Sugar. Kuna Mara.
Wako almost second last.
Wewe Mara Sugar.
Ati second last wewe wacha kwa
Shabana namba 2.
Shabana umeng'ang'ana, Shabana sasa hivi.
Kuna Mara Sugar mimi nimesikia leo mazee.
Sasa hii Number 1 sasa hivi ni nani?
Sana Mara Sugar.
AFC.
AFC Leopard. Number 2 ni Gor Mahia ambaye bado iko na game moja in hand. Number 3 Tusker.
Wewe namba 2 ni Tusker. Namba 2 ni Tusker.
Table imechange.
Current table
Namba 2 ni Tusker.
Iko na game mingi. Unaona iko na 15 games.
Iko na more games. Number 3 ndio Gor.
Gor Mahia.
Number 4 ni Shabana.
Shabana ya maziwa na asali. Tore Bobe.
Tore Bobe mazee.
Hao Wako na timu nyingine hapa chini pia inakuja.
All the way from Canaan.
Inaitwa Gucha.
Gucha.
Gucha United.
Tuendelee, table bado haijaisha. Number 5 ni Kenya Police.
Oh, unatafuta Mara?
Tunatafuta Mara.
Jamani, hii ni timu ya private sector. Watazamaji.
Kwani Shabana ni ya nini? Shabana ni ya serikali. Private sector na community, what's the difference?
Private sector inamaanisha ni hao watu wa Mara Sugar Company. Hao ndio wana control everything.
Ni sawa, hata Shabana ilianzia hapo. Number 6 ni Kakamega. What is Homeboyz, eh?
Kakamega Homeboyz. Hao wanatutoa timu ya Toto.
Number 7 ni watu wa pesa, KCB. Unajua Shabana ilichapa KCB juzi.
KCB pia ni private sector. Posta Ranger.
Posta Rangers number 8.
Hapo ni private sector.
Number 9 ni Murang'a Seal.
Murang'a Seal, hao ni
Alafu namba 10 ndio Mara Seal.
Tunaona tuko na Tunaona tuko namba 10.
Mara Sugar. Mheshimiwa Mathare United, Mathare United ni big team ya kitambo.
Out of 20. Imekawia. Mwenye Mwenye timu alikufa.
Na Bandari pia. Wow.
The founder Bob.
Okay.
Bob aliaga, so the team is still wanajitafuta.
Mazee, big up sana. Tunaweza Ulinzi Stars iko number 14.
Sasa ukienda Hiyo ni the main league, ndio?
Mpaka iko number 17.
Haya, enda kwa NSL. National Super League.
Tuonyeshe.
Nenda kwa National Super League. Jamani,
Unataka kuonyesha nini hiyo ingine kuja.
Nataka kuonyesha
Migori FC.
Migori Youth.
Migori Youth, the youths. Ndio hiyo table. Table. Nimeweka table kwa meza, watazamaji. Table iko kwa meza.
Okay, kwa wale hawajui NSL inamaanisha?
National Super League.
Yeah, National Super League.
National, yes.
Number 1, Nairobi United.
Hiyo ni siku gani?
Sasa wewe mnapataje?
Hii ni
Hiyo ni 2024.
Jamani bwana.
Wewe tuambie, si wewe uko na data kwa kichwa.
Nakosaje kujua?
Tuambie tu. Hata kudoubt.
Migori kwa wapi?
Hii Migori inafanya tu.
Yaani Google haina hii vitu zetu jamani.
Haina bwana zini.
Ndio hii, ndio hii. Ndio.
Ama tuangalie Facebook.
Anyway, ni timu kubwa, the only biggest team in the country, county right now.
Anyways, iko mingi. Enda muangalie.
Ni Migori Youth number 1, number 1 ni Migori Youth. Tunang'ang'ana pale, tunasumbuana pale na timu moja hapo ya Michael Olunga, inajulikana na Michael Olunga Football Foundation.
Wow, good, good, good stuff,
Number 2, na wako number 3. Number 2 ni 3K kutoka Embu.
Wow.
We are seeing a rise of, kuna Kabati.
So what you're saying is these are small teams which are sponsored locally by community.
Yes, Community.
Ama some individuals.
Hizi
Bado ni ligi inaendelea na iko
Hao ndio wanatoka huko chini wanaingia kwa KPL. The last three in KPL wanashuka. The first three huko chini wanapanda.
Wanapanda.
Yeah.
Kunakuwa na playoff.
Playoff ilitolewa.
Good stuff.
So that is Migori Youth leading right now. Tuko game na week 15. Yeah, we are, tunataka tufike 19, tunaenda another 19, hiyo ni
So inaisha mwezi gani?
Next year mwezi wa 4, 5.
Oh, ndio ligi ianze.
Ndio ligi iishe sasa, tuangalie nani anapanda, nani anashuka.
Okay. So ligi ya Kenya next season inaanza August.
August. Baada ya tukishaangalia mambo ya World Cup. World Cup iko next year.
Good stuff.
Na tulikuwa tumefika kwa Talanta Stadium, si ndio?
Imechange jina? Sasa tuko tunaita aje?
Inaitwa Rais. In fact, waliona kwamba huyu jamaa angefaa kuwa president, wakaamua sasa wamuite hii Talanta Stadium inaitwa Rais. Raila Amolo International Stadium. Rais.
Kuna watu walicomplain, wakasema, "Huyu mzee hajacheza sports yoyote. Why are we naming a stadium after him?"
That is a legend. Enigma. The people's president. The one and only. There will never be.
But kuna time alikuwa anasherekeanga mpira sana.
Huyo ni mtu ameattend a lot of matches za football kushinda president wote wakikombainiwa.
Na unakumbuka kuna time ile walikuwa wanapigana na Kibaki, alikuwa anatumia mpira kama
Yeah. Raila anachenga.
Anasema Raila na mpira.
Raila na mpira. Anakuja pale kwa timu ile Mudavadi. Raila chenga.
Kalonzo.
Kalonzo pia chombo.
Kalonzo anapita katikati yao.
Raila anapita katikati yao.
Go!
Yeah, so ni mtu amekuwa, alafu alikuwa patron wa Gor Mahia.
Yeah, amekuwa patron wa Gor for some time.
Until the last time alikuwa patron.
But I think that was a very big move from the president. Big up sana, manze. Na niko sure many people will appreciate the stadium. Watu wata appreciate stadium more because of that renaming.
Hiyo renaming,
and it's going to do wonders because of
hiyo renaming inaenda kufanya hiyo stadium inaenda kujaa.
Hiyo juogi.
Juogi lazima pale watu waende wapige juogi. Unajua bado, like right now whenever we go, we have to juogi. We have to do enchantment za Baba.
Kabisa, kabisa.
So watu wataenda pale because I told you fan base ya football ni watu wa Nyanza. Na Raila ako na hao watu wa Nyanza.
Yeah.
In fact, inafaa ikifika dakika ya 80, mpira inasimama, watu wanalia kwanza.
Kidogo.
Jowi!
Jowi!
Jowi! The same way ilikuwa kuna watu ikifika dakika ya 20 Liverpool, uwanja Anfield. There's a player in Liverpool alikufa. Jota, juzi alikuwa
accident. I think I've seen that.
Yeah, anaitwa Jota. Diogo Jota. So every time ikifika dakika ya 20, kunakuwa na something. Watu wanainua banner yake nini. Juu alikuwa anavaa jezi namba 20.
Oh, kwa nini, kwa crowd?
Gor Mahia pia ikifika dakika ya 80, hiyo ni saa ya juogi za Baba.
So mnasikia hizo ideas. Wale watu wa Talanta Stadium.
Talanta.
Raila Amolo Odinga Stadium.
Rais.
Rais. But hiyo stadium inaisha when?
Hiyo by mwezi wa 6 inakuwa inafanya.
Game ya kwanza itakuwa when?
Game ya kwanza hapa inafaa nini, ilikuwa inafaa iorganiziwe some country, hawaja announce. Itakuwa ni Kenya versus another big nation.
Because kuna ile conference inajengwa Bomas, nilisikia hiyo kutakuwa na summit already ya France na nini something.
Yeah.
So I thought already this one already wanafaa wameorganize event already.
Now that what is taking us now where to the president. The president is really working. I don't know. Imekuwaje?
Wewe mtu wa broad based.
Yeah, tuko ndani. Mimi nilikuwa, jamani, mnisamehe jamani, Mimi nilikuwa mtu wa one term.
Tell us more, manze.
Nilikuwa watu wa street one term.
Sasa uko Ama wewe msee wa 20 years?
Sasa hivi, jameni, jameni. Eh?
Tuambie.
Kwa sababu, you know, mimi tangu nizaliwe, mimi nimekaa Nyanza.
Mtaani.
I have never seen a president doing things that I'm seeing right now.
In Nyanza?
In Nyanza, especially in Migori County.
What's happening in Migori?
Kuna stadium inajengwa pale.
Ala?
It has never been.
Migori?
Stadium.
Yeah.
Tunaona na stadium inakaa sehemu ya ng'ombe kulala.
Yeah.
Pale penye wanasema penye Yesu alizaliwa inaitwa nini?
Rockville. Huko,
Yesu alizaliwa wapi? Kwa Menja.
Ile Menja, yeah.
Yeah. Stadium yetu ilikuwa inakaa Menja. Mvua ikikuja mnakimbia, mnaacha players wakinyeshewa, nyinyi mnaenda kukaa kwa ghorofa ya Wanacheza tu kwa, ni silanga, ni damu.
Player wanavalia boots.
Wanacheza.
So saa hii sasa inajengwa Migori.
Stadium inajengwa pale international.
Ala.
This one has been brought. Kuna msichana anaitwa Lilian Odira. She won from Migori County.
I know Lilian,
You know, hatutoangi watu, that was the first time. So we're like, oh, so we can do this.
Oh.
So tunatengeneza stadium iko na hiyo vitu ya kukimbia. Mafans, iko na ni nyasi tunatolewa Brazil.
Big stuff.
Na that is the president.
Forest ndani.
That is the president.
Yeah, big up manze, the government is doing big stuff.
Barabara.
Hamkuwa na barabara Migori?
Barabara. Bana, we have, do you
Nyinyi wasee kama wa Tseikuru.
We have gold. Watu wanachimba gold.
Kalonzo.
Watu wanachimba gold, unabidi utumie Probox, maanake kunavigate hiyo njia. So unajua bwana,
Manze, watu wa Migori wanachimba gold. Hawana barabara. Hiyo barabara gani inaitwa aje?
Hiyo Nyatike, kwenda Kadem, Sori. Imekuwa ni same, sifai kuongelea politics za governor wa
No, no, kusema barabara si politics. Hiyo barabara ni inaitwa
Sori Nyatike. Migori, Sori Nyatike, hiyo.
Ishapeanwa hiyo, already ishaanza kujengwa.
Imeanza kujengwa. Si juzi umeenda Piny Luo.
Yeah, yeah.
Kulikuwa na Piny Luo Festival ilifanyika Migori County. For the first time in history of Kenya, Migori County imeallocatiwa 45 billion.
For what?
Development. Kuna Senye Beach.
Oh, general.
Kuna Paya. So ukitaka kutoka Migori to Kisumu.
Watu wa Migori mazee wameingia tuta mbaya sana.
Ukitaka kutoka Migori to Kisumu unatumia meli.
Meli ya water bus. So tunatengenezewa hii njia kutoka Migori town tuenda mpaka kwa Paya.
So
Una avoid hii kuzunguka Kendu Bay, Homa Bay, wapi? Unaenda tu pale na Paya. Chwa!
So I think hiyo Migori FC kwa hiyo t-shirt yao hapa inafaa iandikwe Visit Migori.
Visit Migori. Apart from that, kuna airport. Tulikuwa na ka airstrip, ka ulimi ya ng'ombe tu hivi kadogo, ka ndege.
Sasa kuna
ndege, pilot akiongeza speed anaingia kwa misitu.
Lazima ashike brake kwa hewa.
Aanzie juu. Sasa hii inaongezwa from airstrip na inaenda kwa kitu, ndege inaenda.
Big stuff. So kutakuwa na airport Homa Bay, kwenu, alafu na ile Kilgoris.
Yeah. So unaona sasa ni kwamba hiyo mimi sijawahi ona.
Big stuff, big stuff. Hata mimi ya Kilgoris sijaiona.
Kuna ingine kuna Thimlich Ohinga.
What is that?
That's a cultural place where Luo can see their things, and kuna hizo nyumba za kwanza kulikuwa na pale kwenye Huyu mungu wa Legio Maria, Ondeto.
Sawa. Ondeto. Yaani kama Najua.
Si unasikia Legio Maria? Wako na Yesu wao fulani mwenye anavaa nguo nyeusi hivi. Ukienda kwa nyumba ya Mlejo unapata kaa hapo kwa picha fulani inatisha, inakuwa black and white, hawajaipata.
Tuambie kama story. What is that? Just explain to us. Legio Maria kuna believe in something to kama hivi. Assume that
Believe kwa Mungu anaitwa Ondeto.
Ondeto, who is Ondeto?
Kuna nyimbo hata nasikia wameimbanga hapo na Ondeto.
Imba, imba hiyo
Ondeto no e polo bilo mwete. Nyasaye. Yaani, but si mzuri, sijui mbona anaimbanga hivi.
Imba tu, bro. Si wanaimba.
Ni wacha ni translate. Ati Ondeto alienda mbinguni na hizo nguo zake nyeusi. Alafu Mungu akampiga kofi akamwambia, "Rudi chini." Walimfukuza mbinguni na hiyo nguo nyeusi. Ni so that is ku criticize hawa Walejo.
Wow.
Because wanafanya vitu za kitambo.
But wao wana kama hiyo ndio chorus yao.
Their God anaitwa Ondeto.
Legio Maria.
Legio Maria.
I know them, huh?
So huyu Ondeto alikuwa na mlima yake yenye anaenda kuomba huko Migori County. Walejo wote wanakujanga Migori County na wanatembea mguu tupu saa 8 za usiku wanaenda huko. Hawapandi gari, wote ukiwapatia lift, hata kama kuna gari, atakutembea mguu tupu na amechemsha nyoyo, nyoyo ikaangwi.
They do that ama hizo Oh.
story. It is happening. Mtu akiwa mgonjwa apeleke hospitali, anaenda kwa Madha. Kuna mtu anaitwa Madha muombaji, prophetess.
Do you know in Tharaka Nithi na Igembe huko, there's people like that. But anyway, continue.
So unaenda pale unaombewa, unafanyiwa kila kitu. So that is where the Legio Maria thing is. And unaambiwa if Imeshikilia.
Imeshikilia sasa hivi.
We are told, hata sisi. The moment umeenda tu ukaingia pale, there's no coming back.
Okay.
Hao ndio wale ambao unaenda pale unapata wanakutolea, unasikia wanakuja kwa compound yako wanapata sijui wanachimba mguu ya kuku imetolewa, wanashika mtu ni kama magic shop, wanatoa kichwa ya kuku, wanatoa mawe, unasikia.
Ile the African culture ile.
Hiyo.
Inaitwa, si, I can't call it uchawi per se.
Yeah.
But it works. I've seen it. Like, Ni vitu hatufai kulenga.
so they do that. So the president ameamua anatengenezea something like a museum. People need to learn more about this.
Wow, even
so Thimlich Ohinga.
Inaitwa?
Thimlich Ohinga.
Thimlich Ohinga.
So you can Google that. You can see it's a cultural place. What ni Majumba ya mawe, nini, hizo old nini, houses.
nyumba, utatuandikia hiyo jina hapo. Thimlich Ohinga.
So, alafu
hiyo ni ile kofia DJ Sijana anavalianga. Ama that's a different thing?
That's another thing.
Ile ni Msambwa.
Oh, Oh.
ile ni ya Msambwa. Ile tingi.
Oh, ile ni, wow.
Legio Maria ni different.
It's different.
Different. Legio Maria. Au unasikia kama enchantment za Kijaluo. Kama mtu amekufa hiyo. Mira,
Wale wanakimbia sana.
Hao ambao wanapiga mangoma, wanataka Wengine wanavaa white, wengine wanavaa purple.
wanavalia white.
Inalingana na wewe ni nani kwa kanisa.
Oh, ina depend.
Ina depend na category.
Position.
Wale wadogo wadogo wanavaa white.
Kisha unapata every Sunday wanazunguka the whole day.
Yes, wanavaa white pure. Na msalaba fulani mrefu hivi. Ti, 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 ti. Sasa kuna mwenye anaomba.
Na wanaweka bendera kwa
Alafu wako na prophet anaitwa Petro.
Ako hai.
Sasa wewe ukianza kuomba, unachachisha, alafu mimi nakwambia sasa na translate video. Petro, ongea na mtu wako. Uongee gati, uongee. The same thing. That is the same thing watu wa Gor Mahia wanafanyanga pena game.
Oh, yes,
That is, they worship like kama
I think I need to join.
Mtu mwingine anatembea na matako kwa ndani, kiki, kiki, kiki.
Wanafanya nini?
Hizo.
Si ndio nini? Gor Mahia wanafanyanga hiyo.
Hiyo sana, they took it from Legio Maria. And Legio Maria started in
But then that's a culture, that's a culture. Unajua, tumekuwa tukisemanga Kenya hatunanga sound, hatunanga nini.
Record iko nayo.
So mbona watu wanajaribu mwenye amejaribu kuitumia sana ni huyu Jabidii. Ndiye anasema anajaribu.
Jabidii. Ameanza juzi but Na imeleta a new nini?
Ameanza.
Watu wengi wamepick.
Wamepigwa, wanaanza kutumia hizo ma traditional drums. So that is what is about Migori County. That is a thing that people should know. Legio Maria started in Migori County.
It was about Migori County, it was about what the government is doing.
Yeah. Sasa imeamua, government imeamua kuingilia ndani.
Big stuff manze. So hiyo tunaweza include pia na stories za affordable housing.
Affordable housing imeletwa.
Stories za Nyota.
Unajua Migori tuko na, it is the most diverse county huko chini. Tuko na Wakuria, tuko na Wasuba.
Affordable housing. Hata Wakisii.
Wakisii tuko, kulikuwa na hiyo event ya nilienda hapo, ukiangalia kwa video zangu utaona nilikuwa kwa hiyo culture ya Wakisii.
In Migori?
In Migori County.
It's most of
Na Simba Arati ndiye alikuwa guest.
No. Even your MP si ni yule jamaa.
MP wetu pia ni Oria.
June.
Mohamed Junet. Women rep pia ni Oria.
Women rep ni Oria?
Fatuma.
Wow.
Fatuma
Mzee, Migori. Migori na Meru.
So, Deputy ni Mkuria.
Na Kisumu.
Deputy governor.
Governor.
Governor ni Mjaluo. Women rep.
Governor sasa anaitwa?
Ochilo Owuod Ayako. Ochilo Mbogo.
But the former governor alikuwa Mambo Pia.
Obado yuko, anarudi.
Obado anarudi?
Obado anarudi Senate.
Okay. Kesi imeisha?
Kesi kuna venye imefanywa fanywa hivi. Anarudi Senate.
Obado asirudi. Obado, wewe. Mazetu, let's move forward.
Mambo itakuwa mbaya. Sasa ngoja anakuja Nairobi.
Watu ni wengi Eh?
Akiwa Senate sasa anakuja Nairobi kufanya mambo yake Nairobi.
Tutampokea, tutampokea.
So, MP kuna Mohamed Junet ambaye pia ni Oria. So, ukipata hapo kuna watu wa Suba pia wamepatiwa cheo kwa ministry. Suba is another.
Oh, Suba ni nini? Mbadi.
Suba, Mbadi pia ni Msuba. Unaona Suba wanaongea Kijaluo na they are not Luo. Those are Bantus.
Oh, Mbadi is from Migori.
Suba iko karibu na Homa Bay na Migori iko sawa. So Wasuba, Wasuba
Oh, but it's not Migori. Mbadi is of Homa Bay.
Wasuba. Yeah, more of Homa Bay.
Mbadi ni Homa Bay.
But tribe yake iko kwetu.
Oh.
Unaona pia ako na safari mingi za Migori siku hizi. Migori, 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 Migori.
Atarudi CS next year ama ataenda ground?
Haizi ground, hata ground sasa hivi.
Mambo ya Homa Bay ni mingi, Homa Bay kuna Mbadi, Raymond Omollo, Gladys Wanga.
Ground ni mbaya. Ground ni Gladys Wanga. Raymond Umemtaja, si ndio?
Homa Bay.
Kuna kina Kaluma.
Kaluma pia ni Homa Bay.
Kaluma pia kwa hapo. Kuna Kajwang'.
Gladys Wanga. Kajwang' ni Homa Bay.
Kajwang' huyu ndugu ya Kajwang' bado Ako Homa Bay.
Wa.
Na usisahau kuna gwiji baada ya kupata Homa Bay, ametulia, anajulikana kama Kidero.
Kidero.
Kidero alimuibia tu.
But bado ako around.
Ako hapo, anangoja tu.
Hey.
So, Gladys, unaona ameanza kuni kama ameanza kutafuta tafuta juu.
That's why Gladys anasema Anaanza kuongea, tuongee kwanza, tuongee kwanza.
Ni kwa nini?
Kwa sababu anataka apatiwe
Ground ni ground hapa kuna mtu akushikia mkono.
Unajua sasa baba yuko Now back to Baba, baba, wazee. We lost Baba. Sasa tuliongelea kwa episode moja. But now, hii story, the reason why kina Gladys wako viral ni hizi. Sasa hakuna stamp.
Hata gavana wa Migori hayuko very. Kuna mtu amekuja Sijui kama umeona kuna mtu mwingine anampatia pressure.
Sasa hivi kujitetea. Nani?
Kuna mtu anaitwa Mark Nyamita.
Mark Nyamita.
There's a slogan I'm very sure umeshatembea online kukutana nasikia. Ochilo ba.
Ochilo.
Ochilo ba.
What does
Anajaribu ku campaign, yani anasema huyu jamaa anaenda nyumbani.
Oh, Hiyo ni slogan ya Nyamita.
It is a slogan. Yani, anasema, huyu mtu anangojea rais anatengeneza stadium alafu anasema ni yake. Haki ya Mungu, Ochilo ba. Ochilo ba.
So in short, after the exit of Baba,
But, and you know, Ochilo is a relative to Baba huko.
I know. So, politics ya is going to be hot.
Nyanza imekuwa So if you are not working, if ulikuwa umezoea ku nini?
Kukua
kufinyiwa, maana nani ameweza kujiita yatima? Orphan. Junet.
Junet alijiita orphan. Sasa mimi ni orphan. Hata yeye ako na challenge, mama.
Hakuna challenge.
Amefanya kazi kwa ground kweli ama alikuja?
Junet, ground ni mbaya kidogo, lakini tunampatianga tu manake anakuanga spokesman.
Spokesman. Kwa sasa atakuwa spokesman wa nani?
Sasa hii ground imekuwa ngumu.
Because sasa kuna faction mbili. Orengo anasema kama hawa vijana wadogo watakuwa ODM, itakuwa tricky. Hawa wazee wengine wanasema eti ODM iende straight kwa president, bila any restrictions, watu waingie kwa meza.
So na wale wanafaa kutemwa, sijui akina Babu, akina Sifuna, akina nini, itakuwa noma.
Itakuwa ngumu. Maanake Babu pia sio sana. Babu ameshasema, "If I'm not going to be given this ticket, I will leave." Because there's a plan kwamba wanataka kupatia Sakaja. Kwa
So sasa ni kwa ground, bro. Sasa ni kusikiza ground.
So Nyanza is different.
Baba hayuko, so kusikiza Ground. I don't know what will happen. This is not a political platform, but let's wait
and see. We have the deputy party leaders, kuna Simba Arati pale, kuna Sifuna wapo secretary general, kuna deputy mwingine hapo wa Mombasa, Abdul Swahili. Wako, they know what to do.
They showed us the way, by the way. UDA is still there. Waliwin by elections.
Walijaribu. Niliona nani walichukua mbili.
Noma, ni noma si noma.
No, fire si fire.
Ni fire si fire.
Ni fire.
Kindiki.
So that's why I'm telling you, Nyanza walienda, wamekuja wametu, I've seen, I mean, nimetoka kwa ground. The narrative is different in grassroots.
Kindiki ako
I don't know how the president amejaribu, ameanza kutokea kwa ground akikuja.
Wameanza kumappreciate.
Sana.
Those are big news from the ground.
Ground sasa ni different. Sasa ground, maanake kuna mama ameona vitu yenye hakuwahi ona.
Stima, by the way.
Stima imefika pale, barabara inatengenezwa within no time, barabara. Airport sasa hivi imefunguka. Sasa hivi airport watu wanafanya kama mchezo.
Hata mimi na appreciate mambo ya airport because kuna ingine inakuja karibu na Ocha.
So people, huyu jamaa ameanza kufanya kazi tu kwa ground. Pole pole, anakuja kwa nasikia.
Watu wanaiona, yeah.
Hiyo Migori Youth ameipatia basi. Shabana pia alipatia basi.
Unajua Shabana and everything.
So everything.
So siasa ina shift.
Shule, nini. I think what the president has done within the 3 years, it's big. We have not seen that. Hata Uhuru hakufanya hivyo within that.
So unasema amefanya hivyo within 3 years. So what if 20 years?
What if Tunafika Singapore?
That's what you are saying.
Singapore. Singapore, is that you?
Hiyo conversation imekuwa big, by the way. Na kumekuwa na debate between president na Kalonzo. What's happening?
Yeah.
Why Kalonzo?
That's another issue. Hapo sasa kidogo siendi side ya president. Kuna Si support Kalonzo pia, hata sijui shida yake ni gani hapo.
Kalonzo.
Maanake kuna njia ya kuingia kwa Kalonzo.
Tseikuru huko. Ishafika Tseikuru huko kwenye north.
So is it bad? Is it that bad?
Yeah, it's a wrong production. It's a very nini. Ukienda kwa river, there's a river between, ukipita kwa barabara lami, alafu uende kwa Kalonzo, kuna mahali unapata some river, there's the road, there's no road. It's a murram road. Sasa ile imejaa. Ni actually tena imetoka this week.
Hiyo tena, yeah, Imetoka this week.
Kena.
So that's why walikuwa wanamuingilia.
But Kalonzo alisema alilaunch hiyo barabara.
Ati nililaunch hiyo nini? Kaambua, Akasema,
Sasa alilaunch. Tena mbona wana advertise tena na ilikuwa already na tena?
Wanasema, I love you. Wanasema kama ni amekuwa president for, amekuwa kwa government for 4 years, 40 years.
No, Ruto alisema ni 50, Kalonzo akakataa,
Akasema ni 40. Na akasema,
Akaulizwa Kalonzo, 40 is not 2 days.
Akasema 40. Sasa kama 40 ilikushinda kutengeneza barabara, unahitaji mia moja na ngapi ndio utengeneze, ufanye kazi wa Kenya? Si hapa ni kupigana vijembe.
So hii sign ya Ruto kupigana na Kalonzo, does it mean, is it a sign that Ruto will be the flag bearer wa united opposition?
Ruto.
But because ukiona president Mzee.
Kalonzo.
So is this Kalonzo ndio Ukiangalia united opposition ya kina Rigathi Gachagua,
Kalonzo ndo three. Matiang'i.
Matiang'i.
Tuko na huyu wa SDA.
Si Matiang'i ndio wa SDA. Maraga.
Maraga. Matiang'i Matiang'i namuona kwa kanisa zote.
Natembeya.
Yeye hapo Anglikana kwa wapi?
No, it's SDA. Unajua kitu moja yenye watu walikuwa concerned about Matiang'i campaign team. Hao wazee wakienda campaign, assume wametoka Nakuru, wanataka kwenda Nairobi. Wakienda tu after, wakifika Salgaa, wataitisha food. Wasimama wakule. Wakifika Nakuru, watakula. Wakifika sijui wapi, mpaka sasa, si wanakula sana.
Sasa Hiyo ni manifesto yao ni kula.
Hiyo ni Manifesto.
Sasa wakipata kazi si watakula? Kama hapa tu kwa
Hiyo team juu kila picha wanapost Ni food.
They are eating.
Mimi mpaka wazee walikuwa wanasema, pia mimi nataka kuingia hii team.
What if Hii team hakuna njaa.
Because hakuna kitu wanatuambia tu ni food, sijui Matiang'i alikuwa anakula wapi, sijui Matiang'i alikuwa anakula kwa church.
Wewe jiulize, wakishinda, si watakula nchi?
Yeah.
But anyway, Matiang'i pia ako kwa game. But aliperform kwa ground.
Aliperform, yeah.
Ma MCA wawili. So wote si wa chama yake, unajua ni.
But ni watu marafiki, ni affiliated.
But I don't think ni yeye alicause, but anyway, since walishinda, tuseme tu walishinda.
Wacha tuwapatie tu nini yao, maua yao. So the reason why Ruto anapiga Kalonzo, anajua Kalonzo ni the next big thing. Na ukiangalia katika hizi dynamics, watu wakirudishia mkono Kalonzo, kulikuwa na, kuna, hiyo unaona hiyo ODM, kuna watu bado wanapenda Kalonzo. Kuna James Orengo. Kuna Sifuna.
Unajua Kalonzo was ile the original ODM, he was the owner. Walikuwa na Malonza. Malonza
Ilikuwa na ODM Kenya.
ODM Kenya. That was the original ODM.
So kuna wenye wanajua
wale wazee, tuseme wale wazee ma Gen X.
Kalonzo alikuja kwa kaburi ya the late His Excellency, the one and only Raila Amolo Odinga Odinga.
Alienda? Hiyo farm, hiyo jina wanatumia ni? What's the name of the farm? Mahali watu wanaenda matanga.
Kang'o, Kang'a. Alienda pale na ng'ombe 100. The way Orengo walimreceive.
Walimreceive vizuri sana.
Ilionyesha something.
But let me tell you something. Ukiangalia mambo ya generations, and Orengo, I don't think Orengo, as much as anaongea mambo ya Kalonzo, Orengo alisema hivi. For ODM to be ODM, there's a new generation which needs to be there. Hawa wazee kidogo, akina Gladys Wanga, akina Oburu. What they are selling, they are not selling the young generation.
Yeah.
They are selling the old geeks, wale wako na makeskesi, unaelewa? So wao wanataka kupeana hiyo chama hivyo. Wanasema the young people needs to be there. Because Gen Z lazima ikuwe reflected. Unajua, you know what happened in June?
Yeah.
Unajua? So you can't sell a narrative ya ODM bila hiyo.
Bila hao.
Young, yeah, agenda ya young people. That's why, for example, Talanta Stadium imeletwa kwa table kwa sababu young people wana relate na hiyo. So in ODM, ukitoa Sifuna, utoe Babu, utoe hao wengine nasahau, utabaki na nani? So ukileta Kalonzo, Kalonzo ni face ya kina nani?
Kalonzo ni face ya wale watu wengine bado. Lakini pia nimesikia nani akisema, for them to remain relevant, ODM should always have a presidential candidate.
I know it. I don't know, but I'm sure from my guess itakuwa tu na presidential candidate. Haiwezi kosa.
Ndio alisema,
sio kama itakuwa strategy
kuna watu wanataka isikue. Wale watu wa, "Oh, wacha sisi tu, baba ametuacha huku. Sisi tumeachwa huku yatima."
Isipokuwa itakuwa weird, I don't know.
Itakuwa weird. So there are people, Orengo anajaribu kuambia, let's stop that narrative.
But Orengo mwenyewe hawezi kuwa, so who will be?
Sifuna alisema, kama mtakosa mtu, mimi mwenyewe, mimi sina, mimi ni fire, si fire.
Sifuna fire si. Sijui itakuwa kama, okay, itampatia hiyo national platform, but I think pia inaweza kuwa blunder to him as a person. Ni kama Babu kuwania governor Nairobi. Watu wanasema, it's too soon. Yeah, young, unachoma.
Anachoma.
That's what people are saying. Those are not my words. Wanasema,
Babu ni saa 2 asubuhi anabeba Biblia.
Nairobi.
Nairobi, unajua, kwa Nyanza.
Nairobi.
Na Nyanza, venye tunasema Nairobi. Nairobi ni sehemu watu wanasema kwa Kijaluo, iluoko dichiel. Yaani ni ile chakula unaonja mara moja. Ni one meal.
That's a conversation, but then what do you think?
Nairobi ni one term.
Babu,
Nairobi ni one term. Hata Babu akichukua, achukue next.
Nairobi ni ngumu, by the way.
Nairobi ni one term. Iluoko dichiel, unanawa mara moja.
Kumbuka kina Peter Kenneth wako.
Anarudi.
Kwani atawacha?
Arudi aende.
Kwani si
sasa aende atafute senate ni Huko nyumbani, huko karibu na nyumbani.
wapi? Diego.
Nairobi,
yeye mtu wa Murang'a, yeye mtu wa Murang'a.
Yeah, politics ya Nairobi imeshamshinda.
I don't know. Ama the message imeisha.
Politics ya Nairobi ina change with the generation that are coming.
Anyway, mambo ya Kenya imekuwa mingi, by the way.
Imekuwa mingi politics.
On the political table, those are most of the things that happen.
Hizo ni maoni zetu tu.
Yaani, kama uko na opinion we want to share,
kuja pale kwa nini?
Kuja kwa set. Jitetee.
Wewe useme unasema namna gani? The year has been sweet, the year has been nice, the year imekuwa na mambo mengi.
One of the things which happened, by the way, maybe we need to mention it, ile maandamano ya Gen Z. Of course, What happened, Baba alijoin gava, broad-based government ikakam. So I don't know whether 27 Gen Z watakuwa na something to say.
Have you realized that Gen Z wametulia?
Why?
Ever since Baba akutane na Ruto, ingawa akasema hatutaki mtu wa kutusimamia, hatutaki sijui nini, we are leaderless, faceless, or we are tribeless.
But sasa unajua hapo kwa leaders wa Gen Z wenye wanaonekana kulikuwa na Kasmuel, kulikuwa na Kebaso, kulikuwa na yule dem Muislamu.
They said that is not their leader. Walikutana kule kwa State House.
Yeah, so is it possible that they've been called out, all of them?
Nimeona Kasmuel is almost losing direction.
Why? Si ako ODM alikuwa
Ako ODM, but you know Gen Z, they never wanted to be associated with any party or anything.
associated with that party. Yeah.
So yule ameshachukuliwa, amesha penya alijua kwa sababu gani anamvuruta.
Baba ndiye alikuwa anamshikilia.
He saw something.
Yeah, yeah.
He saw something in this boy.
Baba was right. Kasmuel was right that time. But now, Baba is not there. What's the future of Kasmuel?
Kasmuel ameshaenda nyumbani, amerudi Kasipul. Anataka kwenda kuwa MP nyumbani. Ushamwona Nairobi?
Sasa mimi hata simuangalia. Ah,
Ako ushago, tulikuwa naye ushago, ni mtu wa kanisa, anaenda kuchanga changa hapo kanisa akisema anataka kusimama MP.
Itawa ile Unajua
Na politics ya nyumbani aulize Kidero. Kidero ni mafia, lakini alisukumwa, walifinya Kidero nyumbani, alilia.
Kasipul si TikTok.
Achunge sana. Ni politics ya village ni iko na mambo mengi.
Alafu huku si ni watu wanapigishwa nduru hizi.
Ni the same same place.
Kuna msee mwenye ameshinda juzi.
Kuna same same place huyu, hii team change.
Ah, huyu msee mwenye
Boyd Were. Chude Genge.
Kuna ule jamaa alilia anaitwa nani?
Huyu kijana Huyu mwenye alipigwa Western, Ondagala, anaitwa nani?
Kuna msee mwenye amepiga nduru juzi akasema yeye ameretire.
Anaitwa Ondagala, sijui ni Mandagala, huyu mwenye ali Western.
Sasa kama yule msee.
Ni Vihiga. Kwa hiyo ni ya Mudavadi.
By elections. Anapiga eh?
Panyako.
Yule Panyako eh.
Panyako walifinya yeye kijana.
Kama Panyako wichi.
Walifinya. Ndio kwamba Kidero amelia.
Kidero akalia, Panyako akalia, sasa Kasmuel ni nani? Anyway, Kasmuel mazee.
We never know. Yeah, wacha tuone venye tena, lakini we can tell you it is not easy.
But sasa Kasmuel akakuwa mjanja ile time alipata hiyo mpenyo, angeomba pengine apatiwe ka position fulani kwa gavana. But I think time ya Kasmuel imeisha.
Alikuwa anatafuta position ya Sifuna.
Oh, secretary general.
I think Kasmuel anaweza kuambia live on camera time yako imeisha because alipata opportunity.
Akawacha ikamtoka.
Opportunity imeenda. Arudi chuo kama uko umemaliza usome upate position.
So alikuwa amekuja amekaa karibu na baba, bahati mbaya baba pia akatangulia akaenda.
Imeenda. Hakuna hata irudi, hakuna comeback nyingine.
Mbona juzi hata the last show amepiga tu ni kupigia watu wa ODM tarumbeta wakienda Mombasa.
Yeah.
Kwa hiyo delegate.
Ile speech alipeana kwa matanga ya baba, that was the last.
So kijana vile umeona venye Boyd ameng'ang'ana? Na Boyd watu walikuja kumpatia backup, maana yake ile Aroko alikuwa anatoa.
Boy, Iliweza.
Aroko alikuwa anaenda kutoa huyo kijana.
But hata basi kulikuwa na pesa ya gava pia hapo na nini na nini.
Ameshinda kwa mabunduki na mapanga. Ameshinda kwa mabunduki na mapanga.
Watu wamepigwa pigwa hapo.
Risasi zilipigwa mpaka kwake kwa boma.
Mpaka ni Kaluma pia. Kaluma ndiye alipigwa pia.
Kaluma pale alitandikwa. Walibembeleza Kaluma. And they are beating me, but I know these people. They were, wewe.
Alijipaka Kaluma.
Pale alimeza.
Mpaka akajipaka Kaluma ndiye.
Bana, village politics Nyanza.
It's going to be hot.
Hii, bana Boyd alishinda.
Unajua ilikuwa thermometer, ilikuwa testing.
In fact, watu walitolewa kwa polling station. Polisi akaibiwa mpaka bunduki. Mbio mpaka kwa kina Boyd kwa boma.
So are we going to
Wamekuja wanapiga marisasi. Sasa ukuja kutafuta risasi kwa boma ya Boyd. Boyd ndio wanapiga risasi. Sasa ni tua tua.
Unakuja kutafuta lakini bado unapigwa.
Sasa the only thing inafanya bunduki zikaacha kupigwa. Watu Citizen wanakuja na kamera.
Oh, ndio watu wakaogopa.
Si wataonekana, itaonekana on camera. Bunduki ilikuwa inapigwa. Akajitoa akasema, "Oh, there were women here. They were now shooting and we have women and children." Sasa nashangaa, Boyd ni kijana hata hajaoa kuona watoto wanatoka wapi?
Ai. So what you are telling me is 2027 is going to be hot.
It's going to be hot. Aroko is still coming back.
In Luo Nyanza, yake watu in hiyo place yote ya ODM.
So Boyd, this is the akona 2 years. Si ni tunaenda election 2027.
Kwa sababu nikuulize.
Akona 2 years ya kufanya kazi. Afanye kazi vizuri. People sasa Nyanza hakuna cha ilikuwa ni kushikana mkono.
Aya, hakuna chuki.
Hakuna juu kushikana mkono. Hakuna haya.
Mmoja akisema tu
Kijana wetu hapa Kasipul.
Na ujue nani baba alikuwa ashataja nani?
Kasipul, eh?
Alikuwa ashataja boy before akufe.
Oh, ilisaidia kidogo.
Aliongea kwa Kijaluo. Hiyo ni sauti ilichezwa sana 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 kwa every almost.
Oh.
Hao watu wameua Ong'ondo, yaani wameua baba yake. Lakini hata hivyo Ong'ondo bado ataendelea kumaanisha kijana yake
Yeah. Hiyo sauti
Waluo wanasema Mingairia, shauri ya hayo yote bado alikula kwa kijasho. Licha ya it was not easy. Simona Sakaja pia alichukua baba akapeleka kwa ranch yake kwenda kumuonyesha ngamia ako nazo.
Now that's the past, unfortunately.
Licha ya
Because hata kulikuwa na scandals unasikia zinasikika wanafunika.
walikuwa wanamtoa.
Sasa
Walikuwa wanafinya Sakaja hapa. Sio, walikuwa wanafinya yeye.
Mimi sijui.
Alikuwa na scandal, watu ma MCA walikuwa wanaenda kumfinya.
Ah, okay, na Robert Alai.
Walikuwa wanafinya yeye nje.
Mzaidi alimuokolea.
Alikuwa anapeleka Raila kufanya nini kuona ngamia?
Mimi sijui.
Alikuwa ni bahasha.
Bahasha gani?
Alicheza
Anyway, sasa
Raila akapigia MCA akamwambia tulieni, wacheni kijana.
Anyway, si mwaka ni mmoja sasa hii 2026,
Akamwambia wacheni kijana ma dimples.
2027.
Fanye kazi.
It's coming, yeah. Watu wafanya kazi, watu waingie kwa deba tuone ni akina nani.
Sasa kama ufanye kazi, Kenya is I'm happy because now what is up, we are going to get a new face of Kenya. A face where we are not going to depend on these big people to give us direction.
But
we're going to depend on people, watu wenyewe wajipatie direction.
Hiyo ni pande ya ODM, but bado akina UDA ziko, bro.
Oh, UDA ni
Sasa nilikuwa nataka kuuliza swali moja.
Juu mlima pia mlima pia Inavunjwa.
I wanted to ask you story ya mlima. Mlima iko, kuna hii chama inaitwa DSP.
DSP.
Impact yake huko Luo Nyanza iko aje?
Huko hata tuijui. Luo Nyanza.
It's a national party.
It's a national party but Luo Nyanza surely.
Haiko kwa ground.
Luo Nyanza unakuja na unaleta mchanga.
But walishinda, okay, Luo Nyanza hawakushinda but Walishinda Western MCA na pia walishinda Narok.
Hapana leta mchanganyiko. Western is very easy.
How?
Western imekuwa ni place hata Raila mwenyewe anakuaga na kijasho kuchukua Western. Western si mchezo. Western tumejua inakuwa divide.
DSP inashindaje Western?
Unaona
Western is iko nayo hiyo nini?
Tunalaumu kijana wetu tulipatia prime minister huyu Maendeleo anyamaza. Ma DVD ni Vihiga County.
Oh, walishinda Vihiga is more cosmopolitan, si ndio? Because Vihiga
Alishinda kwa nani? Kwa Weta.
Ilikuwa kwa Weta.
Weta mtani.
Imagine kwa Weta, kwa Weta.
DSP. Weta.
So we tuna huyu jamaa Moses ni jirani ya Raila hapa Karen.
Moses bana.
Hajui kupiga politics ya nyumbani nyumbani pia.
Speaker.
Hata nyumba si alianguka before kwa speaker.
Da.
So unaona Western inakuwa na West Bungoma. Bungoma ni dunia nyingine. Ni county but wanapigana kura. Hata wajui Wako kivyao.
Wako kivyao.
Vihiga wako dunia nyingine. The only place yenye ODM inashikanga Western ni Kakamega.
Na Vihiga.
Kakamega na Vihiga kidogo kidogo maanake
Huko kwa kina Kane.
Vihiga hata si
Vihiga ni wakina Ottichilo.
gavana ni wao.
Ottichilo. Huyu Maragoli. Hii jina yake na tuna huko Western Nyanza tunafungua chupa tunasema fanya Ottichilo. Ni majina Ottichilo hapo.
Well, anyway, 2027 is going to be hot, manze.
Western inakuwa ni
The conversation is open.
So Western anything.
Western wewe uko. Ni kama Kisii.
Kakamega 100%. But
Ama Kisii is more predictable. Is Kisii more predictable than Western?
Busia.
Kisii Kisii at least inashindana.
Kuna Busia,
Busia pia moja ni wako dunia nyingine. Kuna Wateso.
So Kisii inajulikana ni ODM.
Hapo Kisii tunapatanga shida ni Nyamira.
More than Bungoma na Busia. Yeah, Nyamira is cosmopolitan.
Nyamira pia inakuanga na dunia nyingine tu. Mnaweza kuwa mnapanga hivi mnashtukia wameruka wameenda huko.
Okay.
Nilisema na Migori na Kuria. Kuria East, Kuria West.
Okay.
Tunapata Ruto alipata Ruto alipata kura mingi Nyanza au Migori than Tunaona Kuria East, Kuria West.
I do my research, eh? Oh, that's why siku hizi Juu president amefocus kwa Kisii, Migori, Bungoma, Busia. Anyway, it's going to be hot.
It's going to be hot. That's what has happened. That is what has killed.
2025.
Imekill narrative ya total one time.
But I think ilikuwa to focus for the whole to 25 to 2025.
2025 yote.
But ilikuwa imekuwa more political. I think tutakatia hapo and then tutachapa entertainment but kando.
Yeah. Na tumekuwa na masad news, tumepoteza kina Jirongo wametuacha. Tumepoteza kina Baba,
Jirongo ako na watoto 36.
Yeah. Oh, ni Western. Yeah.
Ni ugali mingi.
Western.
Anyway, ama ni pesa.
Ni Western bwana, unajua lazima.
Ama ni Luhya.
Nimesikia wanasema wanataka kumzika na torch na kisu.
Yeah,
because they wana suspect hiyo kifo yake haikuwa na moto.
Mimi sijui, but rest in peace ka Jirongo manze.
Unajua anazikanga na kisu na torch.
Ndio ile mwenye
Sasa hiyo ghost yake itawahaunt. Ile torch ikizima moto pa. Bas, anatoka pale sasa anakuja.
Hawakuji. Sasa, hebu tuanzie culture.
It's a Luhya culture, I know about it. Mtu akiuliwa in a way that haikuwa mzuri, unazikwa, kuna mtu wanasema pale, wana wazee wanazikwa kwanza.
Ni Mutiriki.
Hiyo ndo mbaya kabisa. Watiriki ndio wabaya kabisa.
Watiriki Wako kwao ni wapi exactly?
Watiriki ndio wale ambao wana point mtu mwewe, wewe inaanguka pu.
Kwao ni wapi? Okay, geographically ni Vihiga.
Vihiga County. Vihiga County kuna Watiriki, Boda ya Watiriki na Wamaragoli.
Kwa boda ya Wanandi.
Wow.
Na Waidakho.
Wanandi.
Wow.
Wanandi pia ndo wanapakana.
Kwani Waluhya wako
Kapsabet, unatoka Kapsabet hivi unaingia Vihiga.
Nini, dialects za Waluhya ni ngapi?
19.
Oh, 19.
Tuko na Maragoli, Marama, Wanyore, Wabukusu. Wako 19.
Wow.
Na si wote wanaelewana.
So one of them ni Tiriki.
Sasa Watiriki sasa kwa miti sana mbaya. Kwanza wakitahiriwa wanapatiwa mti fulani hivi. Hiyo mti unaona ile kutoka watu kutolewa kwa msitu inatoka kuriaruka. Hiyo mti
Kwaruka hata kwa Kisii.
Inaitwa, Kisii inaitwa Ruaro. Wakiluhya inaitwa Riaruka.
Something you said.
So ile kijiji mtu anakuwa chizi.
Okay.
Director anasema nasema siri zao mingi sana. Yes, that is what has been happening politically, my good people. Mko na mimi bana. Mimi ni mtu wa mambo ya nyumbani najua kabisa.
Sasa tunashukuru sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Masaa ndio machache.
So naomba hii tuikatie hapo. It's getting hot.
It's getting hot. Na kama ina get hot pia huko mazee, endeleeni keep it hot. Guza hapo kwa red, subscribe. Tupate more subscribers, tupate more views. Endelea kushare hii link, mazee, ukipata link, share, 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 share na majirani. Weka comment kama umepatikana leo. Weka comment kama umesikia kitu ambacho unaona sijakubamba, imekufurahisha, kitu tumejua mpya. Let us have interactive conversation hapo chini.
Kabisa, kabisa, mazee. Red Witch Studios. These are our new sets. Get used to it, mazee. Tunashukuru sana Stema G.
Russell, Russell 001, Jembe la Majembe.
next time.
Out.